Usibabaishwe na mtu. Yaani natamani nirudi kwenye pointi nilizoziandika. Asante Yesu. Ayubu akategemea faraja kutoka kwa ndugu zake, kutoka kwa marafiki, kwa sababu ya maumivu makali aliyokuwa nayo, lakini wale ndio walimkaa kinyume, walikaa kinyume naye mpaka mke aseme mkufuru Mungu kafe. Hapo katikati alishatembea maneno mengi ambayo Biblia haijayasema, yalishatembea maneno mengi hapo katikati, lakini mpaka afikie pa kufuru Mungu ufe, palishatembea maneno mengi. Maana mke wa Ayubu alikuwa mwanadamu kama wewe, alisema mengi, Biblia haikuandika yote, lakini mwisho wa siku Biblia yangu inasema Ayubu akashikamana na Mungu. Ayubu hakusikiliza maneno ya mkewe, hakusikiliza maneno ya rafiki zake, hakusikiliza maneno ya ndugu zake. Aliamua kung'ang'ana na Mungu wake, maana alimtambua Mungu wake, alimjua Mungu wake, alimthibitisha Mungu wake. Hivyo na wewe mwana Galilaya, yamkini unapita mahali pagumu, ngoja nikwambie, thibitisha Mungu uliye naye. Mthibitishe Mungu uliye naye, maana Mungu wetu anatangaza mwanzo, anatangaza mwisho. Alafu Biblia inasema yeye ni Alfa na Omega, akiwa na maana kwamba ni mwanzo tena ni mwisho. Ako kajaribu tu kakulala njaa siku moja kakutenganishe na Yesu. Ako kajaribu ka ugonjwa tu, tena ni madaktari wamesema, wala sio Mungu, kakutenganishe na Mungu. Ni hali mbaya unayoona ya watoto ikutenganishe na Mungu wako? Hapana, hebu mng'ang'anie Mungu wako, ng'ang'ana. Biblia inasema atakayevumilia hata mwisho ndiye atakayekuwa. Ngesema kwa sauti, atakayevumilia hata mwisho ndiye. Kumbe kuna kuvumilia, eh? Kuna kuvumilia. Ndio maana nikakwambia mbinguni sio tambarare, kuna kujikana ili ufike mbinguni. Ujikane kwenye maombi, ujikane ukung'ute shuka asubuhi saa 12, ujikane utupe shuka, uje umlilie Mungu, mlingane. Ujikane Jumatano, uje umlilie Mungu. Ujikane Ijumaa, wache ugali na chipsi, uje umtafute Mungu. Alafu mwisho wa siku useme, atakayevumilia hata mwisho ndiye atakayekuwa ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. Nikupe aina za majaribu, aina za majaribu. Elewa kule mwanzo nimekuambia ni vikwazo ambavyo huwapata watu waliosimama katika haki ya Mungu. Vikwazo hivi huweza kuwa hali ngumu. Oh, unatembea una hata mia mfukoni. Oh, mbona Baraka anafanya kazi yake ya UMC anapata hela? Mbona mimi vyombo vyangu vinaota kutu, vyombo vya katara? Ni kwa nini? Hapana, yamkini niko kwenye pito langu na Mungu, na Baraka yuko kwenye pito lake na Mungu. Si tunaona tu mfuko na visuti vizuri, lakini hatujui kilichoko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja analo pito. Kwanza hayo majaribu wanayasikia tu watu wakiyasema, mimi hata siyajui yakoje. Anayesema hivyo anyoshe mkono, nimpe hongera, nikupe tu hongera kwamba Ngoja nikwambie mwana wa Mungu, huna sababu ya kutetemeka, kwa maana uliye naye anaangalia tu muda wako wa kukutoa kwenye hiyo kansa, wa kukutoa kwenye huo ukimwi, wa kukutoa kwenye hiyo shida, wa kukutoa kwenye hayo mazingira. Yeye anaangalia muda tu, anachotaka ni kukutazama wewe. Je, wewe bado umeshikamana naye? Utatafutaga vya kuandika. Nashindwa kukusomea hizo pointi, nashindwa kukusomea hizo pointi. Unarekodi usirekodi? Utashikamana naye hata hizo nyakati ngumu, utashikamana naye hata kwenye hiyo milima, utashikamana naye hata kwenye huo ugonjwa. Kuumwa wewe kansa hakumaanishi kwamba Mungu haponyi kansa. Ilitegemea makofi. Yaani wewe unaumwa, umelala kitandani, hakumaanishi kwamba Mungu haponyi. Umelala njaa, hakumaanishi kwamba Mungu hatoi chakula. Watoto wako wameharibika, haimaanishi Mungu haponyi watoto. Hilo ni pito la muda tu, ni pito la muda tu ambalo ni jaribu ambalo Mungu anataka ukiisha lishinda hilo jaribu liwabebe wengine, liwabebe wengine, waone kwamba fulani alipita hapa akashikamana na Mungu na Mungu akamvusha ng'ambo, kama tunavyomsoma Ayubu kwamba alishikamana na Mungu hata kwenye nyakati ngumu. Nawe mwana Galilaya, shikamana na Mungu hata mahali ambapo huoni majibu. Usimwache Mungu wako, maana ni muda tu Mungu atakuvusha ng'ambo. Haleluya. Namba mbili, mazingira magumu. Mazingira magumu yasikuondoe kwa Yesu. Mazingira magumu unayokutana nayo yasikuondoe kwa Yesu. Mazingira magumu yasikuondoe kwa Yesu. Waweza kukutana na mazingira magumu, yaambie mazingira hayo, sasa ndio wakati wa kwenda kushikamana kisawasawa na Mungu wetu. Niliwasoma wana wa Israeli, utaandika, utasoma kwa sababu ya dakika zangu. Utasoma Kutoka 16 ule mstari wa kwanza na wa nne. Wana wa Israeli walipokutana na jaribu dogo dogo tu la njaa kwenye mazingira yale waliokuwa nayo, hawakukumbuka hata kwamba kuna maji yaliyokuwa machungu ambayo Mungu aliyabadilisha yakawa matamu. Hawakukumbuka, bali walikumbuka yale masufuria ya nyama walizokula kule Misri. Wakafika mahali pa kumnung'unikia Musa, wakafika mahali pa kusahau wema wa Mungu. Utasoma mwenyewe habari hizo. Lakini mwisho wa siku Mungu aliamua kuwafurahisha. Pamoja na kumnung'unikia Mungu, Mungu akaamua kuwafurahisha, akawapa mana, chakula cha mbinguni. Utapata hizo habari. Walipita kwenye mazingira magumu, wakafika mahali pa kukumbuka kule walikotoka. Hivyo mwana wa Mungu, upinzani unaokutana nao kwenye mazingira ulioko usikufanye umsahau Mungu. Sijui nakufundisha kitu, nakimbizana na dakika za watu watatu. Tumesoma habari za Shadraka, Meshaki na Abednego, watu ambao waliamua kujikana na Mungu wao, watu ambao waliamua kusimama na Mungu wao hata katika nyakati ngumu ambazo watu wote waliamua kumsujudia mfalme, wakaamua kupiga saluti kwa mfalme, lakini hawa walimtambua Mungu wanayemtumikia, walimtambua Mungu bado utatenda, hata kama macho ya nyama hayaoni, lakini macho ya rohoni yanaona. Maana ahadi za Mungu ni za kweli na ni za milele. Ahadi za Mungu ni za kweli na za milele. Nafurahia maandiko haya, maana mwisho wa siku Mungu anajitukuza tu. Mtoto wa Mungu aliyeamua kujikana, Mungu hakuachi. Mungu atajitukuza tu. Mungu atajitukuza tu, hata kama ni kwenye tanuru la moto, bado Mungu atajitukuza. Tumeona maandiko haya asubuhi ya leo ya kukumbushe mwana wa Mungu, pamoja na kufungwa, pamoja na kutupwa kwenye tanuru la moto. Biblia yangu inasema wale waliowatupa waliangamia, yani walioshika wale waliowarusha, moto ulivyokuwa mkali uliwateketeza wao wakafa. Lakini aliamua kushikamana na Mungu, aliamua kushikamana na Mungu, alipokea uzima. Ndipo sasa mfalme anatoa macho kwamba jamani, mbona naona wako watu wanne, mbona tulitupa watatu na leo nawaona wako wanne, haiwezekani. Mfalme akasogea, mbona naona wako wanne, ni macho yangu tu. Moto wanafurahia kwenye moto ule. Oh, yuko Mungu, yuko Mungu anayemtuma mtu wa nne kwenye maisha yako. Yuko mtu wa nne, mtu wa nne ambaye atashikamana na wewe kwenye mateso hayo. Yuko mtu wa nne kwenye huzuni hiyo. Yuko mtu wa nne kwenye jaribu hilo. Yuko mtu wa nne atashikamana na wewe mama, atashikamana na wewe, maana yeye anasema ni Bwana wa vita, anawapenda wale wampendao na wale wamtafutao kwa bidii watamuona. Oria masakayaribo. Ora masakayaribo. Jitahidi kujilinda mwana wa Mungu. Simama pale ulipo, dakika zangu zimeisha. Simama pale wana Mungu, maana ndiko kuna utetezi, ndiko kuna utetezi wako tu, ndiko kuna utetezi wako. Oh, shikamana na Yesu, shikamana na Yesu. Majaribu yasikuondoe kwa Yesu. Oh, misukosuko isikuondoe kwa Yesu. Mazingira yasikuondoe kwa Yesu. Yuko Bwana wa hayo mazingira. Wewe mtazame tu, mtazame tu. Yuko mtu wa nne kukutetea, yuko mtu wa nne kukuwezesha, yuko mtu wa nne kukushika. Oh, ya masakaya, inua mikono yako juu wakati tunaenda kumwabudu Mungu.
Mbinguni asikiaye maombi yetu.
Oh, Mbele. Yuko Mungu atakayeenda kukuvusha. Sogea hapa mbele. Yamkini unasema mimi ni mgonjwa, nahitaji Mungu aniguse. Kwenye ugonjwa huu nimeteseka vya kutosha, kwenye jaribu hili nimeteseka vya kutosha, kwenye huzuni hii hapo. Huwezi peke yako, huwezi peke yako. Inua mikono yako juu tu, na wewe uliyeko huko, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Yuko Mungu atakayetenda. Oh, karibu baba mwangalizi. Ombe watu hawa.
Fuatisha maneno haya, sema: Bwana Yesu, ulikuja ukafa kwa ajili yangu, umefufuka ili nami nipate ushindi. Ninafungua moyo wangu ili yeumiza moyo wangu, naipokea neema kutoka kwako. Asante Bwana kwa kunipa hatua ya pili zaidi, nami ninaamini kwa neno lako la asubuhi ya leo kutoka kwenye kinywa cha mtumishi wako nitashinda. Omba Mungu akutie nguvu, omba Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo awe Mungu wako asubuhi ya leo. Ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, hatutaogopa mabaya, hatutaogopa mabaya. Atakusaidia, atakushika kwa mkono wake wa kuume, kwa mkono wake wa kuume, tangu sasa, tangu sasa na hata milele, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila mwenye pumzi amwite Bwana, kama Bartimayo alimwita Bwana, naye Bwana akamsikia, naye Bwana akamponya, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana. Asante kwa kumtumia mtumishi wako kama kushukuru. Tuseme amen. Sema amen. Asante mchungaji kwa neno la Bwana zuri ambalo umelileta kwa wakati ambao Mungu amekupa hilo neno na tumelipokea. Jema, shika mic kuja hapa. Wakati Ngaga upo, tamleta mzee Mwanga atakuwa na 2 mstari wa 10 mpaka 12, alafu tutasoma 17 mpaka 20. Jema, tasoma Nyakati 33 2 sore mstari wa 10 mpaka ule wa 12, tutakwenda 17 mpaka 20. Mzee Mwangata utasoma kitabu kile cha Isaya 14 mstari wa 27. Ngaga utasoma Torati sura ya 2 mstari wa 3. Yasikia maneno afu nitakwambia jambo kupitia somo hili. Mimi Bwana nilishafanya kikao usiku. Anza jema, soma kwa haraka. Kipoteza mpe maiki jirani, kama na usikae karibu na speaker, kaa katikati ya madhabahu ili kuiacha.
2 kuanzia mstari wa 10. Biblia inasema, Senakeribu mfalme wa Ashuru asema hivi, mwatumainia nini hata mkae mkihurusiwa katika Yerusalemu? Siye Hezekia anayewashawishi mtolewe kufa kwa njaa na kwa kiu, akisema, Bwana Mungu wetu atatuokoa na mfalme wa Ashuru? Si yeye Hezekia huyo anayewaondoa mahali pake pa juu na madhabahu zake, akawaamuru Yuda na Yerusalemu akisema, abuduni mbele ya madhabahu moja na juu yake mtafukiza uvumba? Je, ninyi hamjui mimi na baba zangu tuliowafanyia watu hawa watu wote wa nchi? Je, miungu ya mataifa wa nchi mkono wangu ni yupi miongoni mwa miungu ya mataifa wale walioharibiwa kabisa na baba zangu aliyeweza kuwaokoa watu wake kwa mkono wangu, hata Mungu wenu aweze kuwaokoa ninyi na mkono wangu? Basi sasa asiwadanganye Hezekia, wala asiwashawishi kwa hayo, wala msimwamini, kwa kuwa hapana Mungu wa taifa lolote wala Wa ufalme wowote aliyeweza kuwaokoa watu wake na mkono wangu au kwa mkono wa baba zangu, sembuse Mungu wenu atakayewaokoa ninyi kwa mkono wangu? Na watumishi wake wakazidi kusema juu ya Bwana Mungu na juu ya Hezekia mtumishi wake. Tena akaandika waraka kumtukana Bwana Mungu wa Israeli na kumwambia akisema, kama vile miungu wa mataifa ya nchi isivyowaokoa watu wao kwa mkono wangu, vivyo hivyo Mungu wa Hezekia hatawaokoa watu wake kwa mkono wangu. Wakawalilia kwa sauti kuu kwa lugha ya Kiyahudi watu wa Yerusalemu waliokuwako ukutani, ili kuwaogofisha na kuwafadhaisha hata wapate kuutwaa mji. Wakamnenea Mungu wa Yerusalemu kana kwamba kuitaja miungu ya mataifa ya nchi iliyo kazi ya mikono ya watu. Na kwa ajili ya Hezekia mfalme na Isaya nabii mwana wa Amozi wakaomba wakamlilia hata mbinguni.
Wakaomba wakamlilia hata mbinguni. Tuendelee haraka.
Naye Bwana akamtuma malaika aliyewakatilia mbali mashujaa wote na majemedari na maakida matuoni mwa mfalme wa Ashuru. Basi akarudia nchi yake mwenyewe haya ya uso. Naye alipoingia nyumbani mwa Mungu, wale waliotoka viunoni mwake mwenyewe wakaangamiza humo kwa upanga.
Asante.
Mstari wa pili na watatu. Bwana akaniambia, mlivyouzunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini.
Rudia tena.
Bwana akanena kaniambia, mlivyouzunguka mlima huu vyatosha, geukeni upande wa kaskazini.
Maandiko matakatifu yanasema hivi: maana Bwana majeshi amekusudia, naye ni nani atakayelibatili? Na mkono wake ulionyooshwa ni nani atakayeugeuza nyuma?
Rudia tena.
Maana Bwana majeshi amekusudia, naye ni nani atakayelibatili? Na mkono wake ulionyooshwa ni nani atakayeugeuza nyuma?
Na nashukuru mchungaji pia sikumchagulia somo, ila inaonyesha kwamba unahitaji nguvu ya Mungu zaidi. Unahitaji kupiganiwa na Mungu zaidi. Sogea hapo. Sasa aliyoniambia Mungu si nimeondoke. Aliyeniambia sitayasema hapa. Kuna watu nitasema nao. Niombe yote anayepitia pito gumu la muda mrefu, njoo huko mbele. Na sikuombei sasa. Iwe ni afya, iwe ni biashara. Wengine mabinti humu na kufika kuolewa umefika, mje hapa mbele. Tutakuwa na maombi yanaitwa ya kukata rufaa mbele za Bwana. Semeni amen. Semeni amen. Na mtaleta majibu ya kutosha, sio kidogo. Mtakuja na ushuhuda wa kutosha, imradi tu ukubali na kutii. Hapo najua na wazee wengine wana umri, wengine wanatumia madawa kadha wa kadha. Na nilikuwa nasemeshwa kaambia hata kesi hazisomwi siku zote moja. Kuna siku zinasomeka. Leo fulani nasoma kesi 10, kama ni kesi 3 zinasomwa. Na sisi tutakwenda kwa mtindo huo huo. Bwana asifiwe. Sasa ninahitaji watu kwanza, tutakuwa na maombi hayo kata rufaa mbele kwa muda wa siku ngapi? 3. Nisikilize. 3. Ijumaa, Jumamosi, Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi. Mimi nitakuwa siku zote kwenye maombi. Na sikwambii mengi hapa kwa sababu maana maombi yetu yataanza saa 2 usiku, tutamaliza saa 12 asubuhi siku ya Ijumaa. Acha hali ya TG. Sawa, naomba unyoshe mkono. Naomba unyoshe mkono. Aha, ni watu wa Ijumaa. Ni wa mji mstari wa kwanza. Asingependa watu wote. Sasa nataka na watu wengine Jumamosi. Wengine no, ni watu wa Alhamisi. Rudi rudi kwa nataka wale Alhamisi. Nyosha mkono wa Alhamisi. Takao kwa nao Alhamisi, nyosha mkono. Wengine rudi, nyinyi mrudi. Wa Alhamisi ndio wasogea hapa. Makatibu wangu wakati mwingine nakuwa mkali kwa sababu naona tutakuwa mbali. Katibu pastor kwenye kitu wakati mimi nafanya. Njoo tu mzee Swai ombe hapa kwa ajili ya sadaka upendo. Naomba tusimame.
Tuombe. Baba, hatutaacha kukushukuru kwa matendo makuu na mema unayofanya katika maisha yetu. Asante kwa ibada nzuri tuliyokuwa nayo mbele zako Mfalme. Umesema na maisha yetu, umeinua kiroho chetu, Umetupa tena hatua nyingine mbele Bwana ya kutembea na wewe. Sasa hii Bwana tunaenda kutolea sadaka kwa ajili ya kumbariki mtumwa wako, anaenda safarini, anaenda kwenye utumishi kule Mtwara. Baba, ukawabariki watakaotoa kwa moyo wa kupenda asubuhi ya leo. Gusa maisha yao Bwana, ukayafanyie mema mfalme maisha yao, maana amekupenda wewe mfalme. Baba Mungu, nakurudishia utukufu, heshima na adhama, maana peke yako unastahili. Amen.